Jumaa, leo nipo na mchambuzi wa kabumbu kutoka Tanzania Bara, huyu si mwingine bali ni Salum Mnolela, mchambuzi mahiri kabisa kutoka EFM. Salum, habari yako?
Salama.
Uko poa kabisa?
Ah, kabisa.
Tabasamu asubuhi asubuhi.
Sasa si nimekuona bwana, nimejisikia raha kukuona.
Tuanzie na dirisha dogo la usajili ambapo hivi karibuni linaenda kufunguliwa, na katika klabu ya Young Africans watu wengi wamejadili, wachambuzi wengi wameongea kuhusiana na Khalid Aucho kuachwa dirisha lililoisha na kuingia Moussa Balla Conte, na mpaka hivi sasa kuna baadhi yao ambao hawajaona kile ambacho Balla Conte amekifanya, na pengine wengine wakienda mbele kusema kwamba pengine ataachwa, yani kakalia kutikavu. Kwa upande wako ni kweli Young Africans walikosea kumwacha Khalid Aucho na kumleta Balla Conte ndani ya kikosi cha Young Africans?
Kwenye ishu ya uwezo ni kweli Aucho ana uwezo mkubwa, ana kitu kikubwa, ni mchezaji ambaye mpaka leo anawasaidia Singida, anacheza vizuri. Lakini kwenye ishu ya matakwa yao Yanga, mimi naona Yanga wapo sahihi kile walichokuwa wao wanakihitaji, kwa sababu Young Africa niliwasikia viongozi wao walisema kwamba wao walimuacha Aucho kwa sababu walikuwa hawataki kutengeneza timu ya kumtegemea mtu mmoja.
Kwa nini?
Yani timu ikiwa timu asipokuwa Aucho basi siku hiyo Yanga haichezi vizuri, Yanga haipati matokeo, kila mtu anashika kichwa, bwana Aucho hayupo leo itakuwaje?
Hakuna tegemezi.
Na kipindi Khalid yupo msimu ulioisha, Khalid alicheza mechi chache tu za Yanga. Alikuwa muda mwingi ana safa na majeraha, muda mwingi matatizo sijui ya kifamilia, akienda kwao Uganda kurudi ilikuwa changamoto, kama ilivyotokea juzi mechi na Singida ya kimataifa na Belouizdad wanamuhitaji Khalid Aucho, Khalid hayupo, yupo kwao Uganda, kakwama huko kurudi kwenye timu. Sometime ndio hivyo tunazungumza majeruhi. Sasa Yanga waliangalia kuna baadhi ya gemu walikuwa wana struggle kipindi ambacho Aucho alikuwa anakosekana, na walikuwa wanaona kabisa na hii timu imetengenezwa kumzunguka yeye, yani ilikuwa yeye ndo muhimili wa timu. Asipokuwepo Aucho unaona kabisa timu ina sheki. Kwa hiyo Young Africa walikaa chini wakajiuliza, je, tutaishi maisha haya mpaka lini ya kumtegemea Khalid? Yani Khalid asipokuwepo sisi timu yetu ina sheki. Hapa tunachotakiwa kufanya, tusiwe na timu ya kumtegemea mtu mmoja, kwa sababu kuna mechi labda ya muhimu, labda juzi kama ile na Rabat, labda unamhitaji sasa Aucho afu Khalid hayupo, kila kitu kinaharibika pale, unakuta unapoteza mchezo. Lakini Yanga wao wakasema sisi tutengeneze timu ambayo kila mchezaji atakayekuwepo akicheza yeye timu ifanye vizuri, au mchezaji fulani asipokuwepo timu sio kwamba icheze vizuri. Maana unaona sasa hivi Mudathir hachezi, lakini timu inaendelea kupata matokeo. Ile mechi na FAR Rabat alicheza muda, timu ikashinda. Umeelewa vizuri. Mechi sasa hivi umeona ngapi Zibaka hayupo, timu yupo anaingia sinki pale, timu inashinda. Hiki ndio Yanga walichokuwa nakihitaji. Yaani ukimtoa huyu ukimuingiza huyu, timu bado inafanya vizuri. Yaani timu ijengwe kupitia system, yani mfumo wa mwalimu, yani sio inatengenezwa kupitia mtu fulani. Kwa hiyo matunda yake ndo haya sasa hivi Young Africa wanayaona, yani timu yao inacheza, timu yao inashinda sasa hivi. Sasa hivi ujue Yanga, kitu pekee kinachofanya Yanga wamkumbuke Khalid Aucho sasa hivi ni Balla Conte tu, kwa sababu yeye hachezi vizuri, yani hajaingia kwenye mfumo.
Hajaonyesha kile ambacho ana.
Yani hiko ndo kitu pekee watu watasema sasa alitoka Aucho akaja huyu, ila sio kujuta kwamba Aucho hayupo Yanga haichezi vizuri, Yanga labda inapoteza poteza, no. Yani kitu pekee hapa anachotajiwa Aucho ni yule mtu aliyekuja kumreplace Bala, yeye ndo hajaingia kwenye mfumo. Lakini bado Yanga unaona hawajali, yani hata wamzungumzi huyo Balla Conte, kwa sababu wanaona timu yao inafanya vizuri, timu yao bado inashinda, timu yao bado inacheza vizuri. Kwa hiyo no Aucho kwa Yanga no problem. Umeelewa vizuri? Hiki ndio Young Africa walikuwa wanakitaka, umeelewa? Yani walikuwa hawataki kutengeneza timu ya kumtegemea mtu mmoja, na hapa
Ila kuna namna ukiangalia kama pengo lake la Khalid Aucho pale Young Africans, kuna namna kama bado halijazibika.
alijazibika kwa sababu ya position tu, sijui tunaelewana. Yani position ile alikuwa anacheza Aucho, yule mtu anayecheza pale ana uwezo kama wa Aucho, lakini The way ambavyo timu yao sasa hivi wameitengeneza, hawa watu wanaozungukana wanatoa kitu bora kile kile ambacho kwa muunganiko wao unapata kitu cha Aucho vile vile, kwa sababu ipo timu unaweza ukawa na mchezaji mmoja akakupa kitu kimoja kikubwa sana, lakini ukamkosa ule mchezaji mmoja, lakini ukawa una wachezaji wawili ambao wapo humo ndani wakakusaidia kukupa kitu, kufix kile kitu cha yule mtu mmoja. Kwa hiyo sasa hivi umeona hata Aucho hayupo, umeona sasa hivi ameibuka mtu wa kuitwa Duke Abuya. Umeona fomu yake ile Abuya. Kwa hiyo Duke ile kazi anayoifanya pale katikati ya kiwanja ndio anaziba ziba yale mapengo ya Aucho. Kwa hiyo ndio maana wanakuambia, sababu Yanga sasa hivi utamkumbuka Aucho kwa kipi wakati midfield iko strong tu inacheza vizuri. Timu yao inacheza vizuri. Maana nasema kitu pekee ambacho Yanga wanakimiss kwa Aucho ni Musa Balakonte kuto ingia kwenye timu kwa haraka. Iko ndo akimuona kwa Musa Balakonte ndo hapo hapo haraka inakuja picha ya Khalid Aucho. Umeelewa? Lakini kwenye issue ya performance timu ina perform vizuri, timu hiyo unaona inashinda. Na hili swala lilikuwa haliwezi unafikiri kwamba kwa haraka haraka tu ndo tayari Yanga itakuwa imestick. Yani lazima mta struggle. Yani kuna wakati mta struggle. Yani inawezekana bado Yanga sio Yanga hii kama ilivyokuwa Khalid, lakini taratibu itapotea, itapotea, mwisho wa siku itaisha kabisa. Kwa hiyo mimi binafsi niliwaelewa Yanga walichokuwa wanataka, kwamba walikuwa wataki kutengeneza timu ambayo itamtegemea Khalid, na Khalid alikuwa anaelekea mwishoni. Unaona kabisa, je, haya mmekaa naye pale bila kutafuta dawa mapema, Khalid ndo kaishia pale pale Yanga, yani tunasema kachokea pale pale, ndo mnaanza sasa kuhangaika, itakuwaje, tumtafute Khalid mwingine, utampata wapi? Kwa hiyo Yanga walianza kujiandaa na maisha baada ya Aucho mapema kabisa, na nafikiri wanaenda kufanikiwa kwenye ile. Hawajafanikiwa 100%, lakini kwa asilimia kubwa wanafanikiwa na yale maono yao, malengo yao walichokuwa wanakifikiria, nafikiri wapo sahihi na kimewalipa.
Dirisha dogo la usajili hili hapa. Ndani ya kikosi cha Young Africans kuna sajili ambazo zimeingia na kuna baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu hiyo hawajazielewa. Pengine ni nani atoke nani aingie? Kuna Celestine Ecua, kuna Andy Bobo Boyeli, pengine hawa pia wanasemekana kwamba wapo kwenye kavu. Kwa upande wako Salomo Mnolela,
Sasa mimi kwenye nani atoke nani aingie, hapo sasa tumwachie mwalimu Pedro.
wewe kama mchambuzi, kwa jinsi ulivyokiona kikosi cha Young Africans, unaona kabisa sajili Young Africans kama ilifeli.
Sasa kwa sababu mechi unajua hizi ndo kwanza za ligi, si ndo amecheza mechi tano Yanga. Sasa mechi tano tunamjuaje Feti mtu kafeli?
Celestine Ecua wanaongelewa sana,
No, tumpe tu ni time mechi tano, mechi tano chache, kwa sababu Ecua muangalie Ecua wa Yanga, muangalie Ecua wa Gambia, Ecua wawili tofauti.
aendelee kupewa muda.
Muangalie Balakonte wa Yanga, muangalie wa Sfaxien tofauti. Kwa hiyo hawa wachezaji kuna sehemu walitupa picha nzuri. Ya unaona kabisa mbona kule alikotoka alikuwa mchezaji bafu. Wachezaji sisi tunajua wapo wachezaji ambao wanaingia kwenye mfumo kwa haraka sana, umeelewa vizuri, na wapo wachezaji ambao wanaingia kwenye mfumo taratibu, wanachelewa, wana struggle kuingia kwenye mfumo, kwa sababu umeona hata huyu Stefano Azizi tunamsifia hapa. Azizi alianza kwa kustruggle msimu wake wa kwanza, alikuwa anakaa nje kwa Faisal Salum. Kwa hiyo watu wangekuwa na haraka pale, si tayari watu Yanga washamnyoa Aziz Ki. Kwa hiyo at least mimi msimu wote uishi ndo nitamjaji Balakonte, nitamjaji Ecua, nitamjaji sijui Boyeli, nitamjaji Kouma, Shabalala, Asinki, yani wachezaji wapya wote mimi nitawajaji wa Yanga baada ya msimu kuisha. Siwezi mimi nikamjaji mchezaji kwa mechi tano. Tena bora hata ingekuwa mzunguko wa kwanza umeisha, lakini mechi tano, mechi chache sana, bado kuna hiyo time ya kuendelea kuwatazamia, na watu wanafikiri waheshimu mpira, waendelee kuwapa watu time ya kuendelea kuangalia, kwa sababu uzuri sisi, wewe mimi nakumbuka siku hiyo kuna mechi tulikutana, ulinioji ya siku ya Mwananchi, unakumbuka?
Nakumbuka.
Unakumbuka wachezaji waliong'aa siku ile?
Nakumbuka.
Haya, niambie, kuwa kuwepo
Alikuwepo, ndo watu walimzungumzia sana Dudu Washawasha.
Dumbi hakuwepo, Kouma katikati, wote walisifika, si ndio?
Wote.
Sasa kwa hiyo ile ndo quality yao waliokuja nayo Tanzania. Kwa hiyo haya mambo mengine ni issue tu ya mazingira, issue tu ya watu, tuendelee kutoa muda, tuheshimu mpira. Inawezekana waka to prove wrong watu wengi ambao unahisi kwamba hawana uwezo, wamefeli na nini, ila muda wa kumjaji mchezaji huu muda bado kabisa, time ipo, tuwasubiri.
At least hata msimu uishe huu au nusu msimu ndo tufanye nao hizo judgment.
Kuna hizi ambazo kauli zinasemekana kwamba dirisha dogo la usajili basi Elia Mpanzu atakuwepo ndani kikosi cha Young Africans. Tumeona hata Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe wakitaniana, wengine akina Mbale wakimtaja Jean Charles Ahoua. Endapo kweli wawili hawa wakisajiliwa ndani kikosi cha Young Africans, unaona ni nani ambaye atamweka benchi?
Mpanzu kwanza mimi kwa sababu nina taarifa za uhakika siwezi sasa yaani Mpanzu bado ana mkataba na Simba mwaka mzima. Kwa hiyo kama ishu ya yeye kuondoka Simba labda msimu ujao,
Kwa hiyo hizi ambazo zinasemekana dirisha dogo sio kweli, waendelee tu kumtamani, lakini
hizo tetesi tu hizo. Yaani hiyo ndo ile ya jasusi hiyo, yani ionekane kwamba Mpanzu akikosa magoli anataka kwenda Yanga, ni wanavurugwa tu wana Simba, wanavurugwa vurugwa tu, ila Mpanzu bado mchezaji wa Simba na mkataba na Simba mwaka mzima, ambao kwa sababu Mpanzu unajua aliingia dirisha dogo nakumbuka.
kumbe ni mchezo
Kwa hiyo anamaliza huu msimu kuelekea sasa msimu ujao katikati ndo mkataba wake unaisha.
na Jean Charles Ahoua huyu ambaye pia amekuwa akihusishwa
Jean Charles huyu ndo anaenda nani? Raja Casablanca.
na Yanga, Raja Casablanca na sio Young Africans.
Huyu Jean Charles anamfuata mwalimu wake Fadlu Davids.
Fred Davis kamtaka
Ndo mwalimu ambaye amemintroduce, mwalimu ambaye chini yake alicheza vizuri sana, aliscore goli za kutosha, assist za kutosha, alikuwa na msimu bora sana. Simba hawampi thamani yake ambayo anastahili Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo hata mchezaji akiona mimi najua natoa mchango wangu bado sisaminiki, bora niende sehemu ambayo watu watanithamini, watu watanifurahia, nitapata muda wa kucheza, nitalipwa vizuri.
kama ya Musalama.
Ndo anachotaka kukifanya sasa hivi Jean Charles Ahoua. Huyo ndo na 90% za kuondoka Simba msimu ujao.
Na kuna hili la Morris Abraham, kipenzi cha wanasimba, ambaye huyu wengi akisema kwamba alikuwa na mkataba miezi 6, basi dirisha dogo ataenda Young Africans, wengine akisema kwamba na mkataba miaka 2. Nini unalifahamu kuhusiana na Morris Abraham?
Huyo naye story zezi.
Story. Jasusi aonekane ipo kazini.
Huyo naye story tu. Kwanza naye Morris na sifikirie kama atakuwa mjinga kiasi hiko.
Kwa nini?
Kwa sababu Morris unajua ni kijana mdogo, bado mdogo. Anahitaji sana muda wa kucheza. Sasa upo kwenye timu kubwa kama Simba, unapata muda wa kucheza, unalipwa vizuri, kwa sababu mimi naamini malipo ya Simba na Yanga hayapishani. Kwa hiyo unapata malipo mazuri, unapata muda wa kucheza. Kwa sababu yule akisema atoke Simba aende Yanga lazima akagombanie nafasi ya kucheza. Kule kuna nafasi yake, watu wana mizizi. Yule anacheza sehemu anaocheza Pacome, yule anacheza sehemu anaocheza Nzengeli, yule anacheza sehemu anaocheza Dumbia. Umeelewa vizuri?
Moto moto.
Yule anacheza sehemu anaocheza Mudasiri au anapocheza Duke Abuya. Kwa hiyo kuna nani unaenda kumtoa pale unaenda. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaenda akakuta ya Chama. Muona Mohamed Hussein mwenyewe mwisho wa siku tu bwana tumuombeombee bwana tubuyu Boka tu bwana hivyo hivyo tu ala kae nje tu, lakini unaona moto wa Boka ule. Umeelewa? Naye alishaanza kustruggle. Kwa hiyo kama angeendelea kwa Romain Folz, Mohamed tungemuona sana kwenye bench. Kwa hiyo unapoenda pia fikiria nafasi yako kucheza. Sasa umri wake yule ni umri anatakiwa acheze, sio wa kukaa nje. Akikaa nje anaweza akapotea mazima. Kwa hiyo lazima yuko pia akiangalie. Na ndio maana nasema pia hiyo sioni kama itatokea kirahisi. Japokuwa kwenye mpira ipo yote, Mpanzu kwenda Yanga inawezekana, huyu kwenda Yanga inawezekana, kwa sababu kuna issue pia za kuvunja mikataba humo nazielewa, lakini ndo nasema sioni kama itatokea tena. Morris ndo sioni kabisa kama itatokea kirahisi, bora ya Mpanzu, kwa sababu Mpanzu ana mwaka mmoja, alafu hawa Kongo nao waelewekaje hao. Unaweza yeye akajikuta muda tu mkataba unasemaje bwana, mimi naenda huku sehemu ya pili.
Upande wa Simba, dirisha dogo la usajili, sehemu gani waboreshe tuianze kuiona Simba ile ya kimataifa?
Simba bwana, cha kwanza midfield, yani Simba midfield waongeze mtu, center back waongeze mtu, kama nani Kamara akipona okay, kama hajapona kipa pia mzuri, mshambuliaji kama Kamara atapona sawa mapema, ila kama hajapona sawa, ila na kwanza au waache kipa waache na Kamara atarudi pale pametosha, ila beki wakati kiungo mwingine mnyumbufu namba 8 pase, kwa sababu nimeona Kante na Kagoma kama wanafanana fanana na yule Kamara, ni wote kama namba 6 sana, namba 8 yule ambaye mtu anatembea anapiga kama kina Duke Abuya kina Mudasiri nosema hawana namba 8 hiyo.
Waongeze. Kwamba waliokuwepo hawafai.
Na Simba hiki kimekuwa kilio cha muda mrefu sana. Namba 8 ambaye namsemea hapa, Simba walikuwa naye msimu uliopita ndio akamwacha Mavambo, Aina ile ya midfield yule, yani sio mgumu mgumu, yani ile mtaalamu, umeelewa, zile Shabani Kisiga Malone style ndo ninazozisemea hapa. Center back nimeshamtaja, striker pia mwingine kama watapata, ila japokuwa kwenye ushambuliaji sio sana, kama Soa tu ataamua kutuliza akili yake sawa, ila Simba ni ukiangalia, unajua Simba mimi kila nikiangalia Simba ujue sio hawana timu mbovu sana. Yaani Simba ujue timu yao ni nzuri tu, basi tu vitu vichache vichache tu ambavyo wenyewe Simba wanavielewa, lakini timu yao ukiangalia maeneo mengi sana Simba wana timu yao ni nzuri sana. Yaani matatizo yani hata ukiwa unasema unaona ni machache.
Shukrani sana.
Haya.